Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Kwa jina naitwa Benadeta Chibonko. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na mapepo. Kila nikienda kanisani mimi nilikuwaga ni kuanguka tu. Juzi nikasema hivi, katika huu mkutano lazima nitakuja. Siku hiyo tu alipokuwa anafunga mahema, kesho yake nikaja kwenye mkutano. Siku hiyo nikaa nasumbuliwa na mapepo, nikaanguka pale, wakanibeba wakanipeleka mbele. Wachungaji wakaniombea. Baada ya kuniombea nilitapika. Tapika sana, kuna kitu kilikuwa kimenikaba hapa, kinaenda kinashuka, kinaenda kinashuka, baadaye nikajisikia hapa kupo vizuri. Basi nikaombewa siku hiyo, nikarudi nyumbani, nikaenda nikaomba sana. Kesho yake tena nikaja kwenye mkutano. Nilipokuja kwenye mkutano nikaombewa tena. Wakasema wanaotaka kuokoka, nikatoka mbele kwa sababu nishaokoka tena, nikarudi nyuma, lakini nikatoka mbele nikasema kwa imani, Mungu naomba nisaidie, naenda kuokoka. Nikaja kuokoka pale, nikarudi, tumeombewa, nikaenda pembeni nikaanza kuomba. Katika kuomba pale nikaona nanena kwa lugha. Basi nikamshukuru Mungu pale, nikawa nanena kwa lugha. Basi mchungaji yule baba akawa anasema, yule mama naombeni mumlete hapa mbele. Kweli nilifurahi siku nilikuwa nanena kwa lugha, kwa sababu toka nimezaliwa sijawahi kunena kwa lugha.
Wow.
Basi niliporudi nyumbani, mimi nilikuwa naishi Dar es Salaam, niligombana na mume wangu ndani ya miaka 3. Nipo huku Dodoma, nikarudi nyumbani. Lakini juzi mume wangu akanipigia simu akasema hivi, siku hiyo hiyo akasema hivi, mke wangu, nyumba yako iko peke yake, kwa hiyo watoto wako upo huko nao, mimi ninachoomba turudiane, turudi tuanze kulea watoto kwa pamoja.
Wow.
Amen. Kwa hiyo hapa nilipo mume wangu ananitafutia nauli nirudi Dar es Salaam nikaishi naye huku nikiwa nimeokoka, na muomba Mungu anisaidie. Amen.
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 Bwana akufunike, uweza wako kufunike katika jina la Yesu Kristo, na mume wako naye aokoke na nyumba yenu yote iokoke katika jina la Yesu Kristo. Mnaishi wapi Dar es Salaam?
Naishi Mbweni.
Mnaishi Mbweni.
Mbweni eh.
Basi usiondoke mpaka tukupe mawasiliano, ukienda ili ujue utaenda kusali kanisa gani.
Amina. Amina. Nashukuru jamani, mbarikiwe kwa maombi yenu.
Haya, karibu, tuambie Bwana amekufanyia nini rafiki yangu.
Bwana asifiwe. Kwa majina yangu naitwa James Peter.
Nani ana
Mimi namshukuru Mungu kwa kuniwezesha kuweza kuachana na mambo ya utumiaji wa pombe, sababu iliweza kunitawala kwa miaka mingi sana, nikijaribu kwenda kila makanisa kuacha ikashindikana. Lakini nashukuru Mungu, juzi nilipoingia kwenye mkutano pale, nilipotoka ile hamu ikawa sisi kabisa kunywa, nikaenda nikalala vizuri kabisa, na hata jana namshukuru Mungu kwa hilo.
Amen. Makofi, makofi, makofi. Weka mkono juu. Baba Mungu Mwenyezi, asante kwa kumfungua na kumponya ndugu huyu, kwamba pepo la ulevi na shauku ya pombe haitakuwa juu yake tena kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haya, wa mwisho wewe, sogea. Kama wahudumu tuje hapa tuweze kuwasaidia.
Bwana Yesu asifiwe.
Wahudumu njooni hapa niliko tuweze kuwasaidia.
Kwa majina naitwa Clara. Namshukuru Mungu amenisaidia, mwili ulikuwa unawaka moto.
Wahudumu na mashemasi wote wa Ebeneza, njooni hapa mbele niliko. Endelea.
Namshukuru Mungu, nilikuwa miguu inawaka moto na mwili. Nimeenda hospitalini naambiwa sina ugonjwa wowote, ila namshukuru Mungu tangia nilivyoenda kwenye mkutano sasa hivi najisikia vizuri kabisa.
Amen. Unakaa
Kikuyu.
Kikuyu, utakuwa unaendelea kuja kanisani na Bwana aendelee kukuponya katika jina la Yesu. Baba mwaminifu, nakushukuru kwa sababu ya uponyaji wako mkubwa uliofanya kwa mwanamke huyu. Ninatamka nguvu zako tena ndani yake na kuharibu kila aina ya uharibifu na makao yote ya giza yaondoke, awe huru na afunguliwe kuanzia sasa katika jina la Yesu. Amen. Jamani, Mungu awabariki.
TB nimeteseka kwa muda wa miaka kama 13. Miaka 13. Lakini mkutano huu niliposikia juzi hapa, nikaona ngoja nimkimbilie Yesu. Maana nimehangaika mno hospitali huku na huku, na vyeti ninavyo hapa hivi hapa, ushahidi wangu ambavyo nilikuwa natibiwa. Kwa hiyo juzi nilivyokuja kwenye ibada, kwa kweli nimepata furaha sana.
Imekuja kitu hapa kama baridi kwenye kifua changu. Kwenye kifua changu kulikuja kama baridi kwa ndani, nikajisikia mimi ni mzima.
Amen. Hii inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kadi ya wagonjwa wa kifua kikuu. Maanake TB. TB ni Kiingereza cha kifua kikuu.
TB.
Kwa Kiingereza kirefu chake ni tuberculosis, ndio maana TB. Na hii ni kadi ya wagonjwa. Anazo kadi nyingi hapa zimejaa, amekuwa akienda na kwenda na kwenda, na sasa Bwana Yesu amemponya. Alafu ndani ya nyumba ya Bwana bado watu hawamshangilie Yesu.
Amen.
Mungu akubariki sana mzee.
Amina, amina.
Sasa iko hivi, umeokoka, si ndio?
Nimeokoka ndio.
Umemwamini Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako.
Nimemwamini Yesu.
Na kama umemwamini Yesu, sasa namna ya kwenda mbinguni unahitaji kuwepo kanisani, unahitaji kukaa na mchungaji, unahitaji kuendelea kuombewa, unahitaji kuendelea kutiwa moyo, unahitaji hata watu wa Mungu wakutembelee na kukusaidia.
Amen. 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 Amen.
Basi uwepo kanisani siku zote mpaka siku ya maisha yako duniani, au Yesu akija akitukuta, ili uweze kwenda naye. Mungu akubariki.
Amen.
Baba, uendelee kumbariki mtumishi wako katika jina la Yesu.
Amen.
Mama, wewe ulikuwa na nini?
Mimi hapa nilipata matatizo ya macho, macho yalizima ghafla yote mawili, nikawa sioni.
Ukawa uone.
Nikaenda hospitali. Unajua nashindwa kuongea kwa ajili ya nini? Humu mdomoni wananishona usiku, hata hivi kuna kitu mdomoni humu.
Kuna vitu mdomoni?
Wanashona wachawi usiku.
Wamekushona usiku wa leo tena?
Kila siku, yani kila siku.
Ah, leo utafunguka. Hamna kushona tena kuanzia sasa hivi. Ehe, macho yanaona sasa.
Basi macho yanaona ya kiasi.
Yanaona eh? Ulikuwa uone kabisa?
Mimi nimeteseka sana.
Ah, ulikuwa uone kabisa au ulikuwa?
Nilikuwa sioni, nashinda nimelala ndani tu.
Haleluya. Aweka mikono juu. Weka mikono yako miwili juu. Kuanzia leo wachawi hawatakutembelea tena, wala hamna vitu vitakavyokusumbua tena, wala kukuchoma choma, wala kukushona katika mdomo wako na kinywa chako tena, na utaanza kuongea vizuri katika jina la Yesu. Ninavunja kila uhusiano na association zote nguvu za giza kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Umefunguliwa na uwe mzima. Amen. Anza kuongea vizuri sasa. Ongea vizuri sasa. Usishike tena mdomo, umeshapona.
Ongea.
Ongea sasa kwa jina la Yesu, funguka. Ongea vizuri sasa.
Nisemaje? Niseme kwa jina la Yesu funguka.
Sema nimefunguka.
Nimefunguka.
Sema nimefunguka. Kwa jina la Yesu nimefunguka.
Nimefunguka. Kwa jina la Yesu nimefunguka.
Sema kwa sauti kubwa, kwa jina la Yesu nimefunguka.
Kwa jina la Yesu nimefunguka.
Haleluya. Imeisha hiyo.
Amen.
Ndio ametoka hivyo, ataongea siku zote. Mwingine njoo.